Ni wiki nzima tumeendelea kupiga kambi hapa katika kituo hiki cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC. Wimbo hapa ni mmoja tu, ni sekta ya kilimo, na hapa tukiangazia mifumo ya chakula barani Afrika. Uzito na unyeti wa tukio hili basi unamvuta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo akizungumza na vijana.
Kutokana na utajiri wa mali asili zilizopo barani Afrika, fursa zilizopo barani Afrika, bara hili lilipaswa litoe suluhisho kwa changamoto za mifumo ya chakula duniani. Tumebarikiwa kuwa na asilimia 65 ya ardhi yote inayofaa kwa kilimo duniani. Tumebarikiwa na utajiri wa asilimia 60 ya watu wetu kuwa ni vijana ambao ni nguvu kazi kubwa. Tumebarikiwa maji katika mito na maziwa makubwa, na vile vile tumejaliwa madini yanayoweza kutupa fedha za kutosha kuwekeza kwenye kilimo endelevu.
Building Better Tomorrow ina focus zaidi katika kuwashawishi vijana waingie kwenye kilimo na wameanza. Nadhani tuone namna gani tuitambue hiyo, na ninyi waandishi wa habari itambueni vizuri ile initiative ya rais na serikali, iendelee, ielezeni, mwashawishi vijana waweze kujitokeza.
Kwa sisi kama kituo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini kwa wateja wetu katika mkutano huu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambao ndio wameuleta mkutano huu hapa JNICC, tunajisikia fahari na tunashukuru ya kwamba mambo yanayoendelea hapa yataenda kuleta mapinduzi makubwa ili azma ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kuwa ghala la chakula yatafanyika, na mambo yote yanafanyika katika kumbi zetu 27 hapa JNICC.
Zamani tulikuwa tunaamini hivyo kilimo kwamba kwanza hata tulipokuwa tunazungumzia kilimo ni uti wa mgongo, vijana tuliona kama ni cha watu wazee. Flow ya vijana kuja Dar es Salaam imepungua. Wameenda wapi? Ukienda Dodoma watu wanalima zabibu, ukienda Mbeya wako kwenye mpunga, ukienda Kilombero kwenye mpunga, ukienda Same kwenye mpunga, ukienda milimani Njombe kule kwenye parachichi. Yaani unaona kabisa sasa vijana sasa flow ya mjini, baadaye tutakuja kuwatafuta vijana kuja mjini Dar es Salaam.
Slogan ya Mheshimiwa Rais inafanana sambamba kabisa na maisha ya wanakilombero. Sisi tuna fursa nyingi sana za kilimo. Na nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini cha pili kutuletea mpango mkakati wa BBT ndani ya Kilombero. Sisi tuna chuo cha Katrin ambapo vijana wale waliopata mafunzo ya kilimo yalifanyika pale Kilombero. Kwa ni fursa kwetu sisi kwa ajili ya kilimo, kwanza kwa mafunzo kwa kupa wa chuo, lakini kwa nafasi mbalimbali ya ulimaji wa mazao mbalimbali. Moja, sisi tunalima miwa. Hakuna wilaya inaongoza kwa kilimo cha miwa. Kwa tunazalisha sukari kuliko maeneo mengine yote. Ni fursa ya kwanza kwa vijana kujiingiza kwenye kilimo cha miwa kuanzia sasa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.